Mgogoro kati ya Israel na Iran unaendelea kushika hatamu baada ya Iran kuishambulia kwa makombora Israel usiku wa kuamkia jana, ingawa Israel ilishajipanga kwa shambulio hilo, kwani iliwahifadhi wananchi wake kwenye maandaki na kuzuia makombora hayo yakiwa angani. Aidha, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameahidi kuwa Israel italipa shambulio hilo kwa namna ambayo haikuwahi kuonekana kabla, huku akishinikizwa na waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo ya Israel Naftali Bennett ambaye alitoa andiko katika ukurasa wake wa Twitter akionyeshwa kutokufurahishwa na shambulio hilo la Iran. Naye mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri ametishia kulenga miundombinu ya Israel ikiwa Israel itachukua hatua zozote za kulipiza kisasi juu ya shambulio hilo. Kufikia wakati huu, mgogoro huo umepelekea changamoto ya kupanda kwa bei ya mafuta baada ya Iran kurusha makombora dhidi ya Israel na kupelekea mzozo mkubwa katika eneo la Mashariki na Kati ambao umeweza kuvuruga usambazaji wa mafuta. Mpaka sasa hatufahamu mgogoro huu utafikia wapi, ila tunaomba Mungu uishe kwa amani na manufaa ya dunia nzima. Na jina langu naitwa Emmanuel, tufuatilie kupitia kurasa zetu za kijamii, nikimaanisha Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja la A Digital. Bye bye.